DW Habari za Ulimwengu.
Msomaji wako ni Tatu Karema, lakini kwanza ni muktasari wake. Waandamanaji wa Israel washambulia lori katika juhudi za kuzuia kuingizwa msaada Gaza. Shambulizi la Israeli nchini Lebanon lasababisha vifo vya watu watatu. Na Umoja wa Ulaya wapiga marufuku vituo vinne zaidi vya habari vya Urusi. Habari kamili. Jerusalem. Mamia ya waandamanaji wa Israel leo wameshambulia lori moja katika eneo la Ukingo wa Magharibi linalokaliwa kwa mabavu na kumpiga dereva wake kabla kuliteketeza lori hilo katika jaribio la kuzuia msaada kufikishwa ukanda wa Gaza. Haya yamesemwa leo na jeshi la Israel. Jeshi hilo limesema maafisa wake walifika kwenye eneo hilo la tukio na kumwokoa dereva huyo pamoja na kumpa huduma ya matibabu. Jeshi hilo limeongeza kuwa waandamanaji hao pia waliwashambulia wanajeshi wake na kuwajeruhi kidogo maafisa wawili. Vyombo vya habari vya Israel vimeripoti kuwa lori hilo lilikuwa limebeba bidhaa za kawaida za kibiashara na wala sio msaada kwa Gaza. Hii leo malori yaliyokuwa yamebeba bidhaa za msaada zinazohitajika kwa wingi katika ukanda wa Gaza yalipitia gati la kuelea lililojengwa na Marekani kuingia katika eneo hilo lililozingirwa kwa mara ya kwanza, wakati vizuizi vya Israel vya kuvuka mipaka na mapigano makali yakizuia kufikishwa kwa chakula na bidhaa nyingine kwa watu katika eneo hilo. Beirut. Idadi ya waliofariki baada ya shambulizi la Israel nchini Lebanon imefikia watu watatu na watu wengine kadhaa wamejeruhiwa vibaya. Haya ni kwa mujibu wa vyanzo nchini Lebanon. Vyanzo hivyo vimesema kuwa mfuasi mmoja wa kundi la wanamgambo la Hezbollah linaloungwa mkono na Iran na wafanyakazi wawili wa Syria waliuawa katika shambulio hilo la leo kusini mwa mji wa pwani wa Sidoni nchini Lebanon, ulio umbali wa kilomita 55 kaskazini mwa mpaka wake na Israel. Hezbollah imethibitisha kifo hicho cha mfuasi wake, lakini haikusema ni lini, wapi na aliuawa kwa namna gani. Jeshi la Israel pia limethibitisha kutokea kwa shambulio hilo na kusema lililenga kituo cha ulinzi wa anga cha Hezbollah kilichokuwa kitisho kwa ndege za kivita za Israel. Kulingana na ripoti za jeshi hilo, awali eneo la kaskazini la Israel lilishambuliwa kwa droni. Moscow. Rais wa Urusi Vladimir Putin leo amejitolea kupanua usambazaji wa nishati kwa China alipokuwa akikaribia mwisho wa ziara yake ya siku mbili nchini humo. Akihutubia maonyesho ya biashara ya Urusi na China katika mji wa Harbin, Putin amesema
Наш стратегический альянс в энергетике, ставший несущей опорой всего глобального рынка энергоресурсов, уверен, будет и далее укрепляться.
Muungano wetu wa kimkakati katika sekta ya nishati umekuwa ndiyo nguzo muhimu katika rasilimali kwenye soko la nishati duniani. Nina hakika tutaendelea kuimarika.
Россия готова и способна бесперебойно, надежно снабжать китайскую экономику, предприятия, города, поселки экологически чистой, доступной
Urusi iko tayari kusambaza nishati ya uhakika katika uchumi wa China, kwenye sehemu za biashara na katika miji, na pia ina uwezo wa kusambaza nishati safi isiyochafua mazingira na kwa bei nafuu.
энергией, светом и теплом.
katika ziara yake ya kwanza nje ya nchi tangu kuanza kwa muhula wake wa tano madarakani mapema mwezi huu, Putin amesema ana uhakika ushirikiano wa kimkakati katika sekta ya nishati utaimarishwa zaidi. Urusi imekuwa chini ya shinikizo la kiuchumi la kutafuta masoko mapya kwa rasilimali zake za nishati tangu uvamizi wake nchini Ukraine mnamo mwaka 2022 kusababisha vikwazo vya magharibi kwa sekta yake ya mafuta na gesi. Unaendelea kusikiliza taarifa hii ya habari za ulimwengu kutoka DW mjini Bonn. Brussels. Umoja wa Ulaya leo umevipiga marufuku vituo vinne zaidi vya utangazaji kutopeperusha matangazo yao katika mataifa wanachama wake kwa kile uliokitaja kuwa kuenezwa kwa propaganda kuhusu uvamizi wa Urusi nchini Ukraine pamoja na habari za kupotosha, wakati ambapo umoja huo unaelekea katika uchaguzi wa bunge ndani ya wiki 3 zijazo. Vituo hivyo vinajumuisha kituo cha habari cha Voice of Europe, RIA Novosti, Izvestia na Rossiyskaya Gazeta ambavyo umoja huo unadai viko chini ya udhibiti wa ikulu ya Kremlin. Katika taarifa, umoja huo umesema kuwa vituo hivyo vinne hasa vinalenga vyama vya kisiasa vya Ulaya wakati wa uchaguzi. Mwezi uliopita, Ubelgiji ilianzisha uchunguzi kuhusu kile kinachoshukiwa kuwa uingiliaji wa Urusi katika uchaguzi wa Juni kote barani Ulaya na kusema huduma ya ujasusi ya nchi hiyo imethibitisha kuwepo kwa mtandao ambao unajaribu kudhoofisha uungwaji mkono wa Ukraine.
Hatimaye Berlin. Kesi dhidi ya mwanamume mmoja raia wa Syria mwenye umri wa miaka 47 imeanza kusikizwa leo mjini Hamburg, kaskazini mwa Ujerumani, kuhusiana na uwezekano wa kufanyika uhalifu wa kivita uliofanywa na wanamgambo walioiunga mkono serikali ya Syria kati ya mwaka 2012 na 2015. Msemaji wa mahakama kuu ya eneo la Hamburg amesema mshtakiwa huyo aliingia Ujerumani mwezi Februari mwaka 2016 na kuzuiliwa katika mji wa kaskazini magharibi wa Bremen mnamo Agosti 2 mwaka jana. Idara ya mashtaka ya Ujerumani imemshtaki mwanamume huyo kwa makosa 21 ya uhalifu dhidi ya binadamu pamoja na uhalifu wa kivita. Na huo ndo mwisho wa taarifa hii ya habari za ulimwengu kutoka DW mjini Bonn.